Karibu tena katika darasa la afya ya uzazi, na leo katika afya ya uzazi tunaenda kuangalia mbinu ambazo zitakusaidia wewe baba uweze kujizuia kumwaga haraka wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Sasa kama unaposhiriki tendo la ndoa unamwaga haraka, maana yake ndani ya sekunde 5, dakika 2, 3 unajikuta umemaliza, alafu mwenzi wako anakuwa bado anahitajia. Kiukweli inakera sio tu kwa upande wake, lakini hata wewe mwenyewe utaanza kuona haujiamini na kujiwazisha sana kwamba mpenzi wangu atanichukuliaje na vitu kama hivyo. Sasa leo nakuletea mbinu hizi ili mradi ziweze kuwa msaada sana kwa upande wako. Mbinu ya kwanza, fanya zoezi la kubana na kuachia. Hili zoezi ni rahisi sana kulifanya, lakini lina faida kubwa. Unapoenda pale chooni kukojoa, yani ule mkojo wa kawaida, kwa kawaida una uwezo wa kuzuia mkojo usitoke. Sasa kama pale umebana na mkojo, unauacha utoke, alafu unabana njia yako ile, ule mkojo utauzuia, alafu baadaye unauachia tena. Sasa hili liwe ni zoezi lako ukienda chooni, unabana mkojo unatoka, then unauzuia, unabana, unauzuia. Kama zoezi hili utalifanya mara kwa mara, itafika hatua basi utakuwa na uwezo wa kutengeneza mwili wako ukakubaliana na hali hiyo hata unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Yaani pale ambapo unakaribia kutoa, basi utakuwa na uwezo wa kubana na zile mbegu zikasimama, alafu baadaye ukaendelea kushiriki tendo kama kawaida. Hii ni mbinu ya kwanza ya zoezi la kubana na kuachia. Lakini jambo la pili, njia ya pili ni ya kutoa nje. Kutoa nje maana yake unajegea pumziko kidogo. Maana yake ulikuwa unashiriki tendo ile, ukiona unakaribia kumwaga, basi unatoa nje ume wako, unatulia kama sekunde 2, 3, 4 hivi, utaona umegain nguvu mpya, alafu kisha unaendelea. Hii nayo haina gharama yoyote na itakusaidia kuweza at least kuhimili tendo hilo kwa dakika kadhaa na kuweza kumfurahisha mwenzi wako. Kwa hiyo pale ambapo unaona unahitajia kumwaga, basi utoe nje, alafu fanya lile zoezi la kubana na kuachia, kubana na kuachia. Utajikuta zile mbegu zimerudi na utakuwa na uwezo wa kuendelea tena kushiriki tendo hilo. Lakini mbinu ya tatu ni mazoezi ya ujumla ambayo yatakusaidia kuweza kujenga afya yako pamoja na misuli yako hasa ya sehemu hiyo. Mazoezi gani mazuri nifanye kwa ajili ya kuimarisha nguvu za kiume? Kuna push up. Kama unaweza kupiga push up 15 asubuhi, 15 usiku, au 20 asubuhi, 20 usiku, ni moja ya zoezi zuri sana. Lakini zoezi lingine ni squat. Squat kulielezea inaweza ikawa ngumu, lakini kwa yeye ambaye unapenda kuweza kurekebisha afya yako, kuna namba zangu hapa, njoo WhatsApp, nitakutumia package ya mazoezi yote ambayo ukiyafanya basi utaimarisha misuli ya ume wako na kufanya uweze kushiriki tendo hilo muda mrefu zaidi na hivyo kuweza kumridhisha kitandani mwenzi wako. Kwa hivyo mbinu ya pili, I mean ya tatu, ni mazoezi maalum ya kusaidia kuweza kuongeza nguvu na uimara wa tendo la ndoa. Lakini jambo la nne, hamisha akili kutoka pale ilipo ipeleke sehemu nyingine. Hii ni mbinu ya kisaikolojia. Yaani wakati unashiriki tendo la ndoa na mwenzi wako, basi mawazo huwa yanakuwepo pale, una enjoy tendo na akili yako inakuwepo katika tendo. Sasa unatakiwa uchanganye ubongo ili usiendeleze kuleta ule mtiririko wa hisia na raha. Maana yake wakati unashiriki, hebu jitahidi kuwaza kitu kingine ambacho kinakukwaza. Labda kuna kazi fulani pale kazini hukumalizia na inakukera, basi hamisha akili yako iende huko katika kazi, iende sehemu nyingine. Unaweza ukajikuta hisia zinaanza kupungua taratibu, na hisia zinapopungua basi ndipo utakuwa na uwezo wa kuweza kuendelea kushiriki tendo la ndoa. Kwa hivyo hii ni mbinu nzuri ya kuhamisha akili binafsi. Kama utaweza kuitumia mbinu hii, basi unaweza ukatembea hata lisaa zima.
kushiriki tendo na mwenzi wako hadi atakapomaliza na wewe kisha unamaliza. Ishu ni kufundisha bongo wako jinsi ya kuhamisha akili. Yaani uko pale unaipeleka akili sehemu nyingine kabisa, unaweza kufikiria vile vitu na mwisho wa siku vinakufanya uweze kupoteza hisia huku unaendelea kushiriki tendo hilo. Lakini mbinu ya mwisho, tafuta tiba kwa ambaye umeathirika na magonjwa mbalimbali. Kwa wewe ambaye una tatizo la nguvu za kiume, fahamu ya kwamba ziko sababu ambazo zinapelekea tatizo hilo. Sababu ya kwanza inaweza ikawa magonjwa. Kuna magonjwa ukiyapata nguvu za kiume zinapungua. Kwa mfano ugonjwa kama kisukari, ugonjwa kama presha, ugonjwa kama matatizo ya moyo na vidonda vya tumbo. Haya ni magonjwa ambayo ukiwa nayo basi yanapelekea uweze kupata changamoto ya kukosa nguvu za kiume. Kwa hivyo kama una matatizo haya basi yatibu kwanza, ili mradi unapotumia tiba za kuweka sawa nguvu zako ziweze kufanya kazi. Lakini sababu nyingine kwa nini huna nguvu za kiume ni kutokana na upigaji wa punyeto muda mrefu. Kama umepiga sana punyeto, basi unaweza ukajikuta unapata tatizo hili la kumaliza haraka wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Kwa wewe ambaye umeathirika na punyeto, maana yake kwanza unatakiwa uache, lakini mbali ya kuacha upate tiba kuweza kurekebisha athari ambazo umezipata kutokana na kitendo hiko. Lakini sababu nyingine ni msongo wa mawazo. Kama una kitu kinakuwazisha sana, kinakupatia hofu, basi unaweza ukajikuta unapoteza ile hamu ya tendo, lakini pia unapoteza ile stamina ya kuweza kushiriki tendo hilo kwa muda mrefu. Kwa hivyo tiba maana yake inalenga katika kurekebisha athari za sababu ambazo zimepelekea tatizo, lakini pia kuimarisha misuli na kutibu kabisa tatizo hili la nguvu za kiume. Kwa wewe ambaye umeathirika na unahitajia tiba asili kwa ajili ya tatizo hili, basi namba zangu nimeziweka hapo, nitafuta kupitia WhatsApp, utapata gharama zake na wapi ofisi ipo. Utakuja kufuata dawa hizi utatumia, na ukizingatia pamoja na hizi mbinu zingine ambazo nimeelekeza, basi heshima katika ndoa yako itarudi na kila kitu kitakuwa sawa. Kwa kusema haya, asanteni sana kunisikiliza. Usisahau kusubscribe katika chaneli hii, lengo ya kwanza kabisa kuweza kupata makala zote ambazo nitakuwa naweka hapa. Tunaelezana mambo mengi kuhusu afya ya uzazi, mambo ya mahusiano na kadhalika. Asanteni na niwatakie wakati mwema.